Ni dua. Naomba niwaambie kila mzazi ni dua. Mimi nina mwanangu ataolewa mwaka huu. Wapendwa, mimi mwanangu alipopata mchumba na mimi nilipiga magoti nikasema asante Jehova kwa binti yangu kupata nini? Nyumba. Tusidanganyane, hata mtoto wako akipata digrii 5 unamtakia nyumba eti. Jamani, kweli si kweli? Hata akimiliki orofa unatamani apate nyumba yake. Jamani, amen. Kwa hiyo roho ya Mungu ilipenda Victor na Imelda wasiwe peke yao, wasaidiane. Sasa mpango wa Mungu kwenu namba moja ni huo, kwamba tayari Mungu alikusudia msiishi peke yenu. Lakini je, imeishia hapo? Hapana. Pia mpango wa Mungu ni Victor na Imelda muishi peke yenu. Yaani Imelda asichepuke pembeni na Victor asichepuke pembeni. Kwa lugha nyingine, mpango wa mke mmoja na mme mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilieleza na napenda kueleza tena, tangu mwanzo Mungu alikuwa hajaumba swala la wake wawili, lilikuja baadaye, baada ya anguko. Lakini ukisoma Biblia, Biblia inasema si vema mtu awe peke. Alisema nitamfanyia msaidizi. Kiingereza anatumia neno helper. Msaidizi, msaidizi si wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ilikuja kutokea miaka fulani baadaye, baada ya anguko la Adam na baadaye kizazi kilichofuata, wazo la wake wengi likaanza, na mwanzilishi alikuwa ni Lameki, ambaye alikuwa na sifa moja kubwa ya kuua. Alikuwa muuaji. Lameki ndiye mwanzilishi wa ndoa ya wanawake wengi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona vizuri. Lakini Mungu wazo lake la kwanza alitamani sana mke mme. Na ningeweza kujibu swali moja ambalo wengi hujiuliza duniani. Hivi kwa nini inaonekana wanawake ni wengi duniani? Kuna wengine walikuwa wanasema hivi, inaonekana wanawake ni wengi sana duniani. Na baadhi ya watu najiuliza, huenda Mungu alikuwa na wazo mwanamume mmoja angalau kuapue wanawake 6. Lakini naomba niwaambie pia, kuona sura za wanawake ni wengi duniani ni mpango, ni kuna kitu fulani kilikosewa. Nikiwauliza swali hapa, watoto wa kiume wana maadui wengi. Mnanielewa? Fuatilia, wana maadui wengi. Wanawindwa sana, na ni kwa sababu ya dhambi. Nenda Israeli na Palestina, fuatilia jeshi linalokufa kwa wingi ni wanaume. Bwana asifiwe. Nenda Russia, nenda Ukraine, nenda Sudan, tembea, wanaume wanakufa kwa mamilioni. Mungu atusaidie. Na kisa ni nini? Ni mwanadamu ambaye amekuwa mjinga akatoka kwenye mpango wa Mungu. Yeye anahisi jeuri na ubabe ndicho kitu cha maana kuliko kutembea na Mungu. Na ndiyo maana mambo hayo ambayo mwanadamu ameyabuni yanamgeuka leo. Magonjwa yameongezeka leo, shida zimeongezeka duniani, hali ya hewa imebadilika, tabia nchi mnasikia mambo yamebadilika, ulimwengu unahangaika, vikao vya Umoja wa Mataifa vinahangaika, wanakaa kwenye vikao hawamalizi kwa sababu mwanadamu amemwacha Mungu. Bwana atusaidie. Na kumwacha Mungu kumekwenda mpaka kwenye ndoa. Mpaka kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema, wazo la pili, mpango wa Mungu wa pili kwenu ni muishi Victor na Imelda. Na ninyi mnaonisikiliza nyote, mpango wa Mungu ni uishi na huyo mke wako, usimwache. Huo ndio mpango wa Mungu. Na Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.